Ajenda kuu ni kuweka tu mkutano mkubwa ambao unatakiwa kuja kuweka sawa tasnia yetu ya filamu, lakini pia naona pale mmeona, mmesikia watu wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa tasnia yetu ya filamu kwamba sasa tushindwe sisi, rais tumeshapata, kiongozi tunaye ambaye amejali tasnia yetu. Tulikuwa tunalalamika miaka yote kwamba hatuna watu hawatuoni, viongozi hawatuoni. Sasa mama ametushika mkono, tushindwe sisi. Kwa hiyo ni vitu vingi vinavyokuwa vinaongelewa hapo, ni kuhakikisha kwamba mikutano inakaa vizuri, viongozi wanachaguliwa vizuri na mambo mengine yote yanaenda sawa. Yes. Kwenye katiba kitachoenda kuongezwa kitakuwa ni taarifa tutatoa baadaye. Kama sasa wamechukua maoni. Sasa maoni yanakubalika na kutokubalika. Kwa mchakato unavyoendelea, baadaye waandishi wa habari wote tutawafahamisha katiba yetu inasema hivyo. Sababu sisi katiba yetu tutaiweka wazi. Yaani kila Mtanzania afahamu malengo yetu, tunataka nini, yaani kila kitu kitakuwa wazi. Kwa sasa hivi bado iko tumeifichia kwanza, tuacha tuichanganue kwanza. Hizi safari hatuendi kutembea. Hizi safari hatuendi kutembea. Hizi safari tunakwenda kujifunza. Hizi safari tunaenda kupewa connection, kukutana na maproducer, kukutana na wasanii wenzetu wakubwa walioendelea, kukutana na watu ambao wanatunga story vizuri. Yaani tasnia nzima tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo tunapoenda, wenzetu wanaopata nafasi ya kutuwakilisha kwenda kwenye hizo nchi watatuletea yaliyo mazuri, kwa sababu sasa hivi juzi nimemsikia Lamata anazungumza kabisa, anasema kwamba tayari connection ya maproducer wa Korea wameshakubali kufanya kazi na sisi. Hiyo ni connection kubwa sana. Sisi tusipewe hela. Sisi tunaweza kujipambania wenyewe. Sisi tupewe hizo connection tu za kukutana na watu wakubwa ambao wameshatupita kwenye tasnia yetu ya filamu.
Sehemu yetu yenye kundi la watu wengi, wasanii leo wako wengi mno na dunia imekuwa kwenye kiganja. Mtu anaweza kaamka asubuhi akafanya anachokijua kwa sababu ya sanaa, matokeo yake maadili yetu yakazidi kufanyaje? Kuporomoka. Lazima tuwekane utaratibu. Hakuna kitu kikubwa, tunajitahidi sana, lakini bila kuwa na miongozo hamwezi kufanya. Ili mtu aseme nilisoma mwongozo, nimeona hapa sipo, kwa nini mnionye au mnipige faini au mnifungie? Ndio maana kuwepo kwa utaratibu ili kuhakikisha wenzetu wa mashirikisho lingine, kwa mfano leo la mpira miguu, naona ukisema nje ya mfumo wanakufanyaje? Wanakuweka sawa ili ukae sawa sawa, ili watoto tuwe na kauli moja, tuwe na heshima ili na sisi tuheshimiwe. Huwezi kuheshimiwa kama hujiheshimu. Wewe nyumbani kwako kama hujaweka utaratibu wa kuingia nyumbani na kutoka, watoto wako waingie, kama mtu yote wewe umelala ndani, mtoto anakuja saa 7 usiku anagonga, maana yake nyumba haiwezi kwenda. Hii ni kama nyumba na watoto ni kama wasanii. Tunaweka miongozo ili asionewe mtu, kwa sababu kwenye miongozo tunapanga wenyewe, tufanye hiki ni maadili, ni hiki maadili, ni hiki, lakini kuna usuluhisho. Kwa nini usuluhisho? Kuna watu wanagombana. Wanapogombana sio mwisho wa maisha, mnafanya kazi moja. Ubaya wa filamu au series au tamthilia haifanywi na mtu mmoja, zaidi ya watu 50, 100 mpaka 200. Lazima uongee na watu. Suluhisho maana yake ni nini? Maana yake mkiwa location, mnapendana, mnaongea, mnakuwa na mood nzuri, lengo mfanye kazi vizuri. Mood ya filamu ikiondoka kwenye nje ya mfumo, huwezi kufanya